Hakuna jambo duniani ambaye linakwenda kwa kasi mno kuliko zote, kuliko wakati, na ndo hiyo hiyo ambayo inayekwenda polepole kuliko zote. Hiyo ndo inayekwenda kwa kasi kuliko zote, na ndo inayekwenda polepole kuliko zote.
نبعث بها مصلحا يصلح أحوالنا.
Hakuna jambo duniani ambacho ni kirefu sana kuliko zote isipokuwa wakati, na ndo hiyo hiyo ambaye ni fupi kuliko zote.
اللهم اجعلنا مصلحين صادقين ننقذ أمتنا من هلاك ومن فتنة.
Wakati ndo refu kuliko yote na ndio fupi kuliko zote.
لكن نقول كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: أيام الصبر، أيام الفتنة، العاقب
Sisi sote hapa tunayapuuzia masala ya wakati haya, lakini baadaye tutakwenda kuyajutia machozi rangi nyekundu isiweze kutusaidia chochote.
لكن الصبر الصبر. ولذلك آخر سورة آل عمران: اصبروا وصابروا
Wale wote ambao walifaulu hapa duniani ni wale ambao waliitumia nyakati zao sawa sawa, na wale wote ambao walifail hapa duniani ni wale ambao waliichezea nyakati zao.
واتقوا الله لعلكم لعلكم تفلحون. اللهم يا رب، اللهم يا رب،
Ndo anasema Ibn al-Qayyim al-Jauzi kwenye kitabu chake Al-Fawaid, inna istighlalu al-waqt min imarati al-iman wa alamati at-taqwa, hakika mtu kuifanya ghali wakati wake, akaitumia wakati wake inavyotakana kutumiwa, ni katika jambo la kuimarisha imani.
نبعث بها مصلحا يصلح أحوالنا. اللهم اجعلنا مصلحين صادقين ننقذ أمتنا من هلاك ومن فتنة.
Yani leo wewe ukitaka kuimarisha imani yako, basi tumia nyakati zako sawa sawa. Wa alamati taqwa, na ni alama ya mtu kuwa mchaji, kuonesha kwamba yeye ni mchaji Mungu.
لكن نقول كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: أيام الصبر، أيام الفتنة، تجعل العاقب حيران.
Yani wewe leo ukitaka kujipima, mimi ni miongoni mwa wachaji Mungu ama simo, angalia, je, unatumia wakati wako sawa sawa?
لكن الصبر الصبر. ولذلك آخر سورة آل عمران: اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون، لعلكم تفلحون.
Ndo anasema Hasan al-Basri rahimahullah, anasema ma min fajri yawmin yanshaqu illa wa yunadi ya ibnu adam ana yawmun jadid wa ala amaluka shahid fatazawwad minni fa inni la a'udu ila yawm al-qiyamah.
اللهم يا رب، اللهم يا رب، عملك شهيد.
Hasan al-Basri anasema hakuna siku alfajiri ya siku inapojitokeza, inapochopoza, isipokuwa ile siku inamwambia binadamu, e binadamu, mimi ni siku mpya katika maisha yako.
رحمة نبعث بها مصلحا يصلح أحوالنا. اللهم اجعلنا مصلحين صادقين أمتنا من هلاك ومن فتنة.
Wa ala amaluka shahid, na juu ya vitendo vyako vinanukuliwa, vinarekodiwa, yanashuhudiwa, yote yametiwa kwenye kamera.
لكن نقول كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: أيام الصبر، أيام الفتنة، تجعل العاقب حيران.
Fatazawad minni, basi nitumie sawasawa inavyotakana kutumiwa siku ya leo. Kama wanavyosema Waingereza, make the best out of me, toa yale mazuri yote inayopatikana katika siku ya leo uweze kuyatumia.
لكن الصبر الصبر. ولذلك آخر سورة آل عمران: اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون، لعلكم تفلحون.
Kwa nini? Fa inni la a'udu ila yaumi alqiyama, kwani mimi sitorudi tena mpaka siku ya Kiyama.
اللهم يا رب.